Naanza kwanza na Norbert Kantitima. Norbert Norba Mujenula. Namwambia na Mary Minyofare.
Mama Rosette.
Hata Mama Rosette njo Mary Minyofare. Hata salutation ya tumiaka pere kwa hapa. Nawe Norbert, hata salutation ndugu yangu.
Naam.
Kisha mimi narudia kwa Pastor Matamba. Angalia we, kumbuka ukifata hii video.
Ngoma ya Kwetu TV.
Chaka nyumbani, Chaka njo kwetu, lisolo ya Chaka, watazamaji wapendwa, Atim Neda Vegas Queen, Bashir Raizol, pasina kumsahau DJ Wax. Merve Kalume Grace, tupo wala hatupo? Katika historia yetu ya siku ya leo, tuko tunatembea mitaani mitaani, tunaenda kuanguka ku mzee ambaye kwamba ni mzee aliyefika hapa Chaka zama za kale. Iko miongoni mwa watu ambao kwamba walileta maendeleo na hapo ndio walifungula Bukere. Mkutembea tembea tulisema leo tunataka tuwaletee lisolo ya Chaka. Wenda kila mara unaona ku TV lakini haujui lisolo ya hapa nyumbani. Reinstallation ilikuwa wakati gani? Watu gani walisababisha reinstallation ianze mkambi, yani kwenda mambo ya kwenda Ulaya ianze? Ni watu gani ambao kwamba waligombana ili Chaka ikuwe gisi Chaka iko? Ni wa kwanza kwenda Ulaya ile wakati ilikuwa ni nani? Atakuwa anazungumza peke yake, atazungumza yale ambayo kwamba ni muhimu kwa kuyafahamu. So kwa hiyo usiondoke, acha tumwende pamoja na KST Steve Kazemasi, Alain Le Padre, twende tumuongeleshe mzee Ismail Amisi Baba Abuda Saifix atueleze kunako historia ya Chaka, lisolo ya Chaka. Usiondoke. Steve Kazemasi, twende tumuone mzee, twende basi.
Ngoma ya Kwetu TV.
Hapa naanza na kuwasalimu wote na kutoa salamu kwa mandugu zangu kwanza Waislamu ambao wamesafiri na ambao tungali nao hapa Chaka tu, na wasiokuwa Waislamu wanasema amani ya Mungu iwe nao. Na hapa ni Chaka tu, muko na Baba Abu Sagisi mnanijua, wazee wa zamani kidogo katika mji wa Chaka tu. Tunakaa hapa, tungali hapa sisi wengine tungali tunachunga bado kijiji chetu hapa cha Chaka tu ambacho ndio kinatuweka siku hizi kwa mapenzi ya Mungu. Nilitaka tu yani niwajulishe kingine, majina naitwa Ismail Hamisi, wengi wananijua. Na wamambre wote na wajamaa na marafiki na watoto zetu na wadada zetu na wandugu zetu wote wenye walikuwa wanafikiria kama na sisi hatuko, tungali tuko, malgré tuko mchaka tuko tu ba ancien combattant. Unajua kuna kwa kila siku ba leader bon, wengine wanabakiaka pale chini, ndio tuko saba zalendo, yani hapo zalendo ya Chaka tu ndio si hapa tuko hapa, sisi tulianzisha kupima kufungula bandugu yetu macho wenye walikuwa wanaishi hapa Chaka. Yani hapa tunataka anza na kastori kadogo kwa kukumbusha jinsi tulifika kwenye kampo hapa na kwenye leo tumefika, na wengine kuna wenyewe wamepata ndani furaha na wengine wangali wanahuzunika kidogo kidogo, lakini ni dunia tu yote kote kwenye watu wiko. Sasa nitaka nikumbushe ndugu zangu, kwanza naanza kusalimia ancien combattant mwe tulianzaka naye front, namuita Pasteur Matamba, babake na Teddy, na wengine wa jamaa wetu tunasahau majina na wengine na wengine, tuko na mzee Masudi, baba Anifa, mama Anifa, ne tulikuwa kukomba kwanza, ulikuwa kulinde front kwanza, na uko na mimba kabambi kama ni mtoto gani tena kwa wale wadogo sijui wewe ndio unaweza kukumbuka. Tulitokaka Sweswe, yani kampu ilianza hivi. Si tulifika humu juu si tulikuwa ba réfugiés urbains, balikuwa wanatuita ba mandete. Tukafika hapa Chaka. Sasa tunafika Chaka, kumbe wanatuambia Chaka njoo inaanza. Ilikuwa kaza zamani bakaiblokaka tena wakakiaka ifungula. Si tunafika njoo inafika demwa. Akibi walikuwa hapa, walikuwa walikutanaka Red Cross ya kukua kaseri. Ilikuwa Red Cross tu na polisi, maana Croix Rouge kwa tuseme Croix Rouge juu Croix Rouge ndio tunaelewa sana. Sie sasa tulikuya kuya après le mademo abo baisha tosha UNHCR ishafika, lakini UNHCR yenyewe balalaki hapa, balikuwa nenda lala Mubende, bana kiasi kubwa nataka hapa vitu ya vile. Tukazoea tu pole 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 pole. Bon. Tukaanza kwa napima twende kwanza na shi tutingize juu tulitoka Kampala kuna tunaka watu wanaenda kuma protection kwenda kutafuta jinsi wanaweza kupata protection, yani nchi ya tatu. Hakuna protection nyingine shi tulikuwa tunatafuta ni ya nchi ya tatu. Sasa tulikuwa na masheria za UNHCR. Lakini tukifika kule Balikuwa wanatuambia sipari mkie tubongeze mashamba, mtulombe mashamba, huko mnalomba Bulaya. Do shi tukakuwa nasema basi ingekuwa mashamba tuliziacha Kongo na hakuna nchi yenye iko fertile hapa karibu na Kongo sawa Kongo. Ingekuwa tulitaka mashamba tungebakiaka kwetu tukwe na lima, lakini tulikimbia vita wala tukuja kutafuta mashamba juu tunajua kama UNHCR ndio inakuwa inahudumia wakimbizi, hapana mashamba. Bo tukakuwa tuna koroganaka mbya vile na bakamanda ati viongozi wenye balikuwa hapa yani. Kisha kidogo mo tukabakia hapa ile wakati tuko tunapokea mahindi, tunapokea maharagwe, tunapokea na mafuta. Balikuwa wanatupatia machungu hizi za kujisha msoko, chungu za zikwake na mamifiniko. Banatupatia makopo ya maplastiki manaisi, banatupatia kijiko moya mwana, ukopo mwingine bwa chuma. Umwe hauzi kunyamo cheka na kuchoma hako peke kakishofa hauzi kunyamo cheka mabui. Tukaresiste tu sagisi batu na tuko muka, tuko bakimbizi, tushakimbia, tunakimbia madanger, tulishafika huko. Tukaresiste ti ikafika wakati bon, inafika sasa wakati wanaanza tuima damage, wanakuwa natobola makaji, tutapata damage. Wanatuleta huko juu batu tukaanza kuwa napokelea kustoa hapo, uko Kaborogoto, kwa Kakoni, uko vya Bakora. Sie wote tulikuwa nakia pokelea huko, maana yake ujunelo wakati mvula ilikuwa kanjo mama na mvula. Ilikuwa mamvula zezi, ulikuwa juza kama mvula zinakuwa tu huko hazikuwa kifasi kingine. Après utaona watu wanatoka wakaduzi kilo yake ya minzi kama uko mtu mmoya unakaiba kukichwa na uchupa wako bwili wa mafuta na umaragi wako bukopo buine bunaishi. Unafunga kakoli kako unafunga tu kulibega. Mnafuata na msururu, maana ile nyonaonaka bandugu yetu basoda ya kutoka mangambo huko Uganda na Rwanda ndio wanazoea kwa ile misururu. Ndio kisi tulikuwa nakuwa hapo. Misururu sasa mnanyorosha mpaka Kakoni, mpaka Kaborogota, mpaka sijui kule kwa Kigere njoo pita kule nani kule Wagere walikuwa wanaishi njoo pita tena kule. Kuko mkondo kisha nyuma mkondo. Sababu kwa Kigere kule. Alafu ndio vitu vilikuwaka. Na ingine masiku wanakia wanatuoblige tukaanza kuwa napokelea ku terrain hapa. Hapa Bukere banatuoblige tukie banatobola makadi kisha wanakia tuambia damage haiko. Damage zilikuwa zinaela mastoa, mimi wanakia ambia hakuna, mke mtapokea siku nyingine, siku nyingine. Bitu ya vile tulikuwa nafaa mu mwaka tunaweza pokea mu mwaka damage na kuyaka chakula na kuyaka tunaweza pokea mara sita. Maana nyingine miezi 6 tu kwa hizi zinaenda vile tu ma system. Watu wakiona tulisha kimbia na njala huko itatuia watoto. Ndio iko shibo ndio tulikuwa balimaji. Bakulima balifurahi. Lakini shibe tulitoka mu mavile tulikuwa tuyalimaka tukapata maisha maza ngufu hapa zenyewe zikatukoroga sana. Tukaona sasa tutaua, tulikimbia vita lakini njala sasa itatua na mafamilia manyumba. Njo tukaunganaka, ilikuwa mie na Pasteur Matamba, tulikuwa Sweswe Pasteur Matamba, tukaenda tukaangalia bandugu yetu Bagegere, tukaambia tunakia Bukere hapa, tumobilize wengine watu, tuandike na makaratasi, twende Bujibuli, twende tumuoneshe gisi kwanza ya kupokea ya kwenda kuandamana juu ya kupata chakula. Basi tukafikaka hapa tukaandika makaliko, tukapata wengine watu hapa Bukere kabisa, tukakutana wengine makombata biko hapa bo ba mingi bashakuwa kwa kule mabulaya, sauf que hapa tulibakia bachache sana kugisi yenye tena tuwezi kumbukana juu miaka inakuwa trop. Mais tulipata wengine makombata hapa, tukaandika makaliko, tukafa kila kitu kenye kinapasha fanya kwa njia ya usalama, tukaendaka mpaka Bujibuli, tukaenda nalalamika chakula food, chakula food, juu huku ni food kwetu bakongomani tulikuwa ni chakula Kiswahili sana. Bado tukafikaka kule Bujibuli. Bujibuli wakati waka GTZ, hapana GIZ, GTZ ndio ilikuwa pale na OPM na SR. Tukafika pale bakukimbia balikimbiaka, tukakutana wengine watu biko pale kwa hospitali nao bakakia tuunga mkono. Tukaendaka pale kuangalia sasa, bakatuambia nye mwende njo kwa OPM. Njo kwenye bana blokaka madamage. Tukaenda kwa OPM. Asere nayo kukatokaka mtu akakia pale akasema no, mwende mungwe chakula. Bale batu ya GTZ bakapimaka direct bakapana rapport. Njo ilikuwa sortie ya kwanza yetu sie bakimbizi ba 2005 kufanya juu ya kutetea wenzetu wakimbizi hapa Kyaka. Pastor Matamba, niko natia sana point kwako. Unajua kisi tulitoka Sweswe. Eh? Ndio unajua bon, kuna kwaka komba bengine banapata maisha yake, bengine banapata maresite.
Mais wewe uko parmi shi mbili ndio tulitokaka, unajua kama unaweza kumbuka. Mimi siwezi sahau ile sortie tulifaka na njo yenye hapa ilikuwa balikuwa wanatudanganyaka biko natuambia hapa Kyaka banadanganya bazungu kama hapa Kyaka ni lieu de transit, maanake hatuya kuamuka olo kuko baisha piga madiza hapa biko na maile ma carte pour réfugiés, ma ID zile za ba refugee, na tuko na mafomu kila kitu tulikuwa nakyo, tio tukaoneshaka ile wakati batu ya World Food Program bakakuyaka, maana batu ya PAM bakakuyaka hapa, bazungu bakakuya bakafika bakatulomba msamaha, bakatuambia hapa ilikuwa nafaa mukipitisha mwezi mwa mkupokea. OPM nabambia seme hakukwake deni ajapo OPM mafasi ingine gouvernement ikwake chargé na mabitu ya machakula ya mapame inakuwa tu ni UNHCR na ba refugee yake pamoja na PAM. Bo bako wanatuambia sasa kukwake deni kwa refugee, kama ile mwezi ilipita hata miezi 3 ilipita hamuna droit kubidéclarer bila au kubiréclamer. Kisha tukakia tukaambia wale batu ya PAM, sasa ule mzungu alikia akashangala akasema hawa watu na maana nakwambia ndio deni inakuwa kama hata mlifaa miezi 4 kule nyuma mmepokea, siku ya kupokea ile miezi yenu 4 naye ngapi yote nafaa mnepokea. Tukashangalaka tulishangalaka bo peke banajua ba membre wenye biko hapa na biko mainje hata balisha rudia mapale biko mafasi fasi banayua ile secret hapo chinjo tukamotivaka ile nani kaingiaka maana tukaiactivaka kwa tukaactivaka ile option ya kusema damage hata mwezi pite au mago hata zipite batatupatia tena nazo. Tukafurahiaka pale, tukarudia na batu ya pambe bakatuambia mtusamee sana, hatutaongezaka tena kubafanya hivi. Bakareconnaître kama makosa yabo, tukakubali tukaendelesha ti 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 ba membre mingi kafika wakati mwa bakatukata damage. Tulifama 10 hapa mwaika na tupokea kujiuliza yeye refugee mwana 10 mukana apokea na uko refugee na assistance yako inafika hapa 2018 ndio tena balianza pokelesha hapa bamupye banakia Nyakabande sijui Ntoroko wapi, ndio tena shi tukaingia mu rythme ya kupokea. Mais tulikuwa tunafama 10 kule hatupokeake, ndio reinstallation sasa ikaingiaka hapa, bakasema bon banaanza sasa ma reinstallation bon na bitu yote na mtu akumbukake. Kuko ingine bitu tulifaa hapa, ingine ma manifestation batu bakaenda ba réfugiés kutoka hapa Kyaka bakaenda fungula maka kwa ambassade ya France Kampala. Mimi nawaza ba mingi banakumbuka ile, kulikuwa batu mingi na ba mingi balikimbiaka bakajendea hapo bakenda Makenya, bengine tukarudia hapa na ndio sasa walitufunguliaka reinstallation mjuu kutokana na ile mamanki ya kutupatia chakula. Batu wakaona utakufa na manjala mpaka batu bakamaka hii kampu sasa tukakata chakula bakaenda kufa ingine makaa kule kwa ambassade ya France, mpaka Museveni akatumaka ule Kale Kayihura ndio alikuwa kangali chef wa polisi Muganda mzima, akakiaka pale na batu yake, akaona ba soda pale banaanza gabulia batoto ba réfugiés kamata 1000 shele mtabozia batoto mandazi, balikuwa na nini na option ya kusema bazole batu wende batupe kama wapia kima kutana mpaka ba komanda nabo ya nani ule Kale Kayihura alishangalaka mbona tuna kama chakula hapa ba réfugiés ni kila mwaka na kila mwezi namuna gani abaipata mubaki yenu pale hamuna problème na mtu, lakini msifenjo uharibifu, msiandamane, mkale tu pale. Kwa sababu sisi tulipita ku human right aba kutupokea juu tu Kiingereza tuko Kongomani, tukaenda kwa sere bakatufukuza na njia sere bakatufukuza Kololo, ndio tukakuya hapa kwa ambassade ya France, tukaona hapa ndio benye kosi tunaongea nabo lugha moja wanaweza pima kutusemea, ndio tukabakiaka hapa kwa ambassade ya France mpaka vile balikia kataka kusaidia watu. OPM kakia kasema hapana, mkisaidia watu ule Douglas ndio sema mkisaidia watu maana watu wengine watakuwa wanafanya wewe maandamano zaidi nabo na wanapata kumbi isikie kuwa habituel. Sasa mubarudishe muka banze sasa kufuata ma processus, sasa bengine, alafu watakuwa wanapata reinstallation. Ba mingi bakapakiziwaka magari bakakuya, wengine bakabakialiaka Kampala ile sana ndio malo project nazo zikaanza profiter kusaidia bakimbizi mpaka gisi reinstallation likia kuyo kwa mase wenzetu ba mingi bashafaulu bakaenda mekenye mina batahadhari nyie wengine ile maandamano yetu yenye tulifaka mimi na Matamba kucréer ile maandamano ile ndio ilifufulaka vitu yote, na nyie wote mnajikuta leo kule Ulaya hakuna mwenye alikuwa kama nyie wote humu ba mingi mulikuwa balimaji ba mingi Mulikuwa mnaya kama bamandete tu, shie njo tunastahili maana kubasemea. Mais leo tunaanza na kubasalimia, munafasa mbula mjue kama na shinjo tulituma hata munapata na ile Bulaya. Muko kule munajua mtu anabasalimia, oh bill, oh sijue mai, oh sijue parking, oh sijue nyumba, oh sijue nini. Zile manyumba na maparking na mabitu gani njo zilibasemeaka juu mwende kule, njo zilibapiganiaka juu mwende kule. Eh? Hai waseme tukibasalimia tunakia tu tubalombe, na tukibalomba tuko na droit kubalomba juu shinjo tunatuma muko kule. Hatungi piganaka, hatungi jisacrifiaka kama mungi fikaka kule. Mais nyinyi mlikuwa mnaanza sema mnapata mabulaya, sasa inakuwa manake Bulaya inakuwa njo ni droit yenu wala nyie.
Ngoma ya Kwetu TV.
Ngoma ya Kwetu TV.
Batu bakwenda Bulaya mara kwanza haikukwaka kusema seni batu benye wanaweza hesabiliwa. Njo likiaka kuya reinstallation ya masi baleta bimaliste yenye batu banayala ako. Na comprendre? Pale njo batu alijuaka bakazitamba maki kila zone balikuwa natia maliste ku kila zone ya batu benye banakubaliwa kwenda Bulaya. Isipokuwa sasa humu tulikutanaka wengine ba villageois balikuwa banakimbia, banatoroka na banakimbia na banarudia na Kongo. Gari asiele kwenda batafuta famille kwabo kunyumba, kesho banahama na njo mifia utamuta bona mukaa bakulakaka na mutu maki bale bashakimbia. Surtout balikuwa ni bati ya huku batalinga na bandande mingi walikuwa sia kule watenda bawesha na maimbwa, Wengine batasiwe batabafani, wengine batenda kuliwa kule na maimbwa. Alors njo ile kitu ikatuma ba mingi wanakimbia, balikuwa ba comprendre kama nyingine maisha ya mupya ndio banataka ndanza kule, njo gisi ilikuwa kavile.
So mzee, tumesikiliza watazamaji wapendwa wa Ngoma ya Kwetu TV. Leo Ale le Padre sitaki kuonekana mbele ya kamera, nimemwacha mwalikwa peke yake ndio aonekane. So mzee, tumesikiliza historia yote ambayo ametueleza kuhusu Kyaka gisi ilikuwaga, ba maisha ambayo ilikuwa zamani, gisi reinstallation ilikuwa patikana. Japokuwa wengi wamefika Ulaya na wanasahau kukumbuka ndugu zao waliowakia kambini. Sio kwa ubaya, lakini mzee amewakumbusha tu, sababu mtu mzuri ni kukumbuka sehemu ambapo kwamba alipotokea. Hata salamu ni ya maana wa ndugu zangu. So mzee, umetueleza kunako historia ya Mupokero. Hii Mupokero, je, ilikuwa ni kambi ya Kyaka tu ndio yenye ilipataka hii punition au ni makambi zote za Uganda nzima ndio zenye balikuwa banaziima hii makuta ama chakula ya wakimbizi?
Sasa ilikuwa ni kambi yetu juu makazi zingine walikuwa wanapokeaka juu bo balikuwa waisha ya masheria kila kitu balikuwa biko wanajua. Sasa shi tulikuwa tuko ba mupya mwa camp na hatuna mtu akutu tulikutanaka kama ni batu ya zamani, tulikutana batu ya nonande banekala abo mubiko sasa banekala tu kwabo kuma village aisha kwa ba national abajali kyokyote, nabo balikuwa wanapatia mabula banazikatala.
Washakuwa ba nation. Naam.
Alafu shie benyewe sasa ikatubidi tujipiganie yako. Chakula tulikuwa tunaona kisi inaingia kama mstoa juste toi tuko nayo humu mukama. Me utaweza ona loso inaingia magari na matrela zinaingia za mamichele. Kesho sasa mnakia pokea, maana zilikuwa zinaingia leo mchana, busiku ikiingia zinatoka. Zinaingia busiku zinatoka banatia miinji. Ya njo tukwa juza humu mnakuwa ba magicien beba banageuza miinji kukua mchele kukua miinji. Tunaona mzuri sio pakula matrela ya michele.
Naam.
Mnakia kutana kesho mnaanza pokea miinji tena ya mbegu.
Naam.
Ile mchele yetu yote walikuwa na detourna. Sisi tunabakia maede mingi zilikuyaka, mangoza za batoto zilikuwa na kiaza mamagaze hatutazipata. Mablangeti ya lene zinakia zote hatutazipata, nda tuzize zabo za bazamu hizi. Alafu ile nye unauliza kama ni makampi zote kwa kama makampi zote ilikuwa tu Kyaka tu, walikuwa wanatonia juu kampu Kyaka tu, balikuwa ni kamataka sa prison. Ulikuwa kifaa erere Kyangwali au na Kivali banakwambia watakubeba Kyaka tu. Juma ulikuwa unafuata 3 ans, mtu mmoja anatoka ku reinstallation ndio maliendaka, hamtajua kwanza kama naye alipata ile reinstallation. Maana balienda kumanexe kwa juu balisha signaler kama hii camp tungali mulie de transit atukwe muka.
Amkwe mkambi.
Or si tuko mu ka deja tunekala mu settlement kisi banetaka huko.
Kambi.
Ile maneno yote ikakuwa inatupitikania vile, tukakuwa tunavumilia mpaka leo le padre tungali humu.
Kabisa.
Tuko tunaona ma situation zabo. Leo utasikia balituongezea pesa, kesho wanakia wanazipunguza, kesho wanakata vingine, kesho yake wanafakisi wanataka. Donc ni mabitu yenye haikuwake mu systeme ya UNHCR, lakini inakuwaka Umu mu Uganda.
Cha.
Unaona?
Naam. Sasa mzee, tumesikia historia yako ilikuwa napiga, acha tutoka natoka kadogo. Historia inasema Sweswe, Sweswe. Yaani inaonekana kama zone ya Sweswe ndio yenye ilikuwaka na maendeleo na ndio ilikuwaka na watu wengi sana kupitia zone ya Bukere. So kwa mtazamo wako, kitu gani ambacho kishabadilika leo tunaangalia ni Bukere ndio inaendelea sana kuzidia Sweswe? Ni kitu gani ambacho wewe kama vile doyen ancien combattant wa Kyaka 2 camp unaona kinasababisha Bukere nazogea mbele kuizidia Sweswe?
Bon, ile nitakwambia wakati kwanza, wakati shi tulikala Sweswe, bakamanda tukwa balijulizaka namna gani bakongomani wanapata fasi Sweswe. Juu Sweswe ilikuwa inajulikana kama ni fasi ya Banyarwanda. Sasa baliona shi tunapata kafasi, tena tulikuwa na kafasi ketu kule chini pembeni ya damu kule, ndio tulikuwa na nafasi yetu.
Okay.
Sasa njo tulikuwa nikala shi wote na bamatamba, ba Traore, ba Murega, njo tulikuwa na kafasi ketu pale.
Ile side ya mzee Murega kule.
Pale njo ilikuwa kafasi ketu shi wote na ba Masudi, njo kalikuwa kafasi ketu pale. Sasa bakajiuliza kajua aye njo abakongomani, kamanda tu wajiuliza or tuko mkampo. Aye njo abakongomani wanapata fasi pale mkinyarwanda, juu pale walikuwa waita mkinyarwanda mwile Sweswe. Tukaikala kule tukakia kuona kweli tuko kule wakati ya mipokero tukifaa vote bon shebe tuko pale ba Kongole juu Banyarwanda mingi walikuwa wanapendana au mashamba. Sasa kufaa vote shinjo tuko presa. Tunapita kwa ile bashefu ya kugabula ma distribution pale. Kisha tunakiona ma conflits zinakuwa tulika tubidi sasa tukimbie. Na ile wakati Sweswe ndio ilikuwa na watu, ndio kalikuwa ka centre kenye kiko kanajulikana, juu Banyarwanda walikuwa wanapimaka kupima kunani kujideveloper.
Okay.
Bo tukaikala pale kisha muda kidogo akiona taba batu ni ba danger kumbi tubatoki. Ndio tukaamaka tukamiaka Bukere. Sasa Bukere batu mingi balikuwa wanakuja wanakutana batu benye biko sa biko evoluer biko ndio mu Bukere. Ukitaka ba cultivateur unaenda Masweswe na mazone nyingine. Ndio vile tuliamia Bukere, ndio gisi Bukere kakia kwa developer mbaki si bandugu yetu wengine walikia kuya bakwa wanakutana bebiko hapa ni ba prêtre be banapenda kameme kujitafuta.
Okay. Ni ba pretre. Ndio. Hapo ashitafute kujembe lakini kumanjia zingine ma business na ingine ingine.
Kuma njia zingine makope manini ndio.
So na ile wakati Roi Sisri, itukumbushe tu jina aliyekuwa Roi Sisri mkubwa wa wakimbizi Kyaka yote ilikuwa ni jina yake nani?
Alikuwa ile wakati mwenye tulipitishaka ni Ismail Nusra.
Ilikuwa mzee Ismail Nusra.
Ndio.
Ah, kwenye iko nafuatilia video, Mungu ambariki.
Ndio. Alikuwa mzee Ismail Nusra ndio tulikuwa na ile wakati, na alikuwa mzee mwenye kumalizaka hata manda yake, ndio alikuwa anatetea wakimbizi.
Ndio. Okay.
Alikuwa anajua kutetea haki na ndio wakamchukiaka.
Ndio.
Watu ya OPM ukitetea watu wanakuchukia. Na ndio wakamtoshaka na manda yake haiyafika hata mwisho.
Ndio.
Ndio hivyo ilikuwa.
Mzee, wewe kwa mtazamo wako kama mzee wetu na watu wengi kawezekana mlikuwa katika grupu ya Wakenzi ama 15, lakini mwisho bakia kose wawili wala mmoja wenye mlipiganaka kwa ile vita. Aso kitu gani ambacho kinasababishaka wakati mtu anapanda avio anaenda nchi ya nje anakuwa na sababu hata kushibia message za bandugu yake wenye walibakia mu Afrika? Kama vile wewe unaona ni kitu gani kinasababishaka ile kitu?
Bon, mie kutokana na mie, juu kila mtu yuko na maoni yake kisha anaweza kujibia kwa hiyo swali.
Ndio.
Kutokana na mie kuko batu benye balitoka mafasi tofauti. Munaishi nabo hapa, yeye anakuwa anahesabia tu presence. Mkikabulana naye, mkiachana naye, wewe anakusahau. Hata kumbuka hata na benye ulifaaka na benye juba mingi hapa mimi naanza sikia ah, ule mtu leo anaanza nikatala hata kunijibia kusimu. Aywe kama minjo kwangu alikuwa analamkia na kia kula vipolo. Anaanza katala kunijibia kusimu. Aywe kama kwangu ndiye alikuwa anakimbilia hivi na hivi anakia kamata makala.
Naam.
Anakia kamata hata nini siwe supu kama ililala.
Naam. Ndio.
Unaona batu mingi wanakuwa wana complain vitu ya vile vile.
Ndio.
Lakini kwa wale ndugu yetu walenda Bulaya haiko bote. Kuko wengine hapa walikuwa wanauza tu masimu juu ya kukuwa na déranger batu ya Bulaya. Lakini hapo tokea balifika Bulaya bakikuuliza tuonyeshe tu batu tatu mkampu benye naona saidia kasa kisi ulikuwa unatusumbua huko. Hakuna hata umoja.
Hakuna. Hakuna.
Maana yake ni roho za mbaya tu za batu.
Ndio.
Mtu mweko na roho mzuri unaona na kugawa ni kipaji kutoka kwa Mungu.
Ndio. Ni kipaji, ni kupana, ni tunda ya roho.
Ni tunda la roho. Haiko aseme kabisa kupana ni kila mtu ndio anapanaka.
Ndio.
Kuko mtu tu mwenye anakuima na hana nini yoyote yenyewe inamtuma anakuima, anakuima tu na anataka tu akuime.
Anakuima tu.
Atoki msalimia anakwambia au anaweza na mubanduki yetu hata ba mizilma. Kuko utasikia mtu anakupromettre mwezi Ramadhani tuko mkufunga.
Naam.
Mpaka mwezi Ramadhani inaisha. Na unafungula alikupromettre kata sukari ya futari tu.
Naam. Naam.
Mpaka mwezi Ramadhani inaisha.
Na hayatekeleza ahadi.
Na haya kutumia kata na kilos person ambie sabali. Sasa ule utamkonte ni Muislamu ama si ni Muislamu, lakini hana ile kipaji ya kupana.
Ana ile kipaji ya kupana. Yaani kupana haina dini.
Haina dini, ni roho ya mtu.
Yeah. Ndiyo.
Na ni kipaji kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu ya. Sasa mzee, hii Kyaka gisi unaionaka.
Ndio.
Tunaangalia tena wanasema mambo ya kufunga mupokero inaenda kuwa. Afadhali ile wakati yenu mashamba hata zilikuwa zinasaidia wakaaji.
Ndio.
Lakini leo hakuna mashamba. Wewe uko unaanza angalia gisi wanatenda kata kwa hii mupokero, japo kwa inakuwa ni pesa ndogo, lakini inasaidia baadhi ya mafamilia. So gisi wanaenda ikata, kwa mtazamo wako unaangalia maisha ya hapa Kyaka inaenda kuwa namna gani?
Kwa hiyo swali ndugu yangu ndakujibia kitu ya kwanza, bajene bamwizi banatongezeka, bamalaya banatongezeka, kugabulana mafoyer zinataka kuwa mingi, babibi banataka toka babwana juu ya nini?
Naam. Naam. Naam.
Batona we bwana deux fois trois fois tulikuwa tunapokea ile mpokero. Hapa Baganda wanakuambiaka hii ni nchi maskini.
Naam.
Hatuwezi kupatia wewe mrefugee, we refugee, hatuwezi kupatia kazi tuime Muganda mwenzetu na Japoneko mahitaji.
Ingana nahitaji.
Sasa njoo mimi naona shida yenye nataka kuwa hapa, wengine batakimbia batarudia Kongo mwende kufia mwele masasi, na wengine sijue gisi nikwambie, wengine bataresiste hapa.
Naam.
Sasa shie tulishaona tu ni kawaida.
Pakankala.
Shini bakankala kabisa, tuko tu hata bakate tuko tu.
Naam.
Shi ile itatogopesha juu shi tuko ba mwa zamani. Aba balishazoea balikia wanakuwa wanapokea vya mingi mingi. Shi ile wakati walikuwa tupokeleshaka bashe mwa watu tano. Hata mujuane wanakwambia mtu tafute wengine batano mpaka mwene batano hata mko basingo singo. Ndio wanawapa bashe mwa. Kama tende ujisha, kama tende katana katana nyi wote kule inabangalia.
Binabaona.
Lakini leo ulikuwa unaona mtu mmoja kunampa bashe mbili.
Bashe mbili.
Mtu mmoja.
Box ya machungu.
Bosi ya machungu si atukuzionaka kwa hata.
Torshe mbili.
Atukuonaka kubile hata. Sio tulikuwa tu mpanga, jembe, banakupana buchungu buwili. Na makopo wa plastiki au bule wa chuma wa kuchoma choma. Ale, na bupla wa plastiki.
Naam.
Ile ndio ilikuwa kwa wakati yetu papa.
Naam.
Shi tulisufrire na mpaka leo tungali tunaendelea sasa vile vyote shi tujenga. Tukakuwa watu mwa bakankala, maki tuko hapa hata kizuri kikuye kibaya kikuye shi tuko tu.
Mutavumilie.
Tavumilia tu. Lakini sasa bandugu yetu ba mingi bemi natambia balipitaka mwe situation sasa walitukatiaka chakula. Mulionaka kile kilifikaka. Ba mingi balienda Kenya, pengine tukaenda fama kampu kwa ambassade ya France, na ndio yenye ilitaka mazao matunda ilikuwa ni reinstallation. Mkumbuke na ile reinstallation ilitokaka juu ya manifestation yetu ya kwenda kufanya chakula, mimi na Matamba tulianzishaka, ndio ilituleteaka kujulikana mwa kampu, na tukajulikana kama na shi tuko ba refugee benye tuko na ma idea, tuko batu ya matransit, tungali mulie de transit, lakini tuko ndio mukampu tushaka ikala mu settlement. Sasa mkwe mnajua bandugu yetu, tunabaomba, hiyo iko kubashurutisha. Tunabaomba mkwe mnajua kama ndugu yenu biko hapa na mnajua maisha za mkampu kabisa. Ukisikia ndugu yako anakulilia usianze kumwambia mabili manini. Wewe uko unatumika, yeye atumiki. Wewe bana kutilia kile bili juu unatumika. Sio huko hakuna mtatulia bili juu atutumiki. Ijapokuwa hivyo, mkumbuke kama na huku mkampu huku kuko na shie huku bakimbizi wanazali pa mabili. Kura iko ilishakuwa manyumba, mai iko. Ona sawa hapa tuko kuterea ya basket haikukuwaka. Tuko hapa terea kabumbu iko hapa na ya basket njoi. Bimantene muliachaka bikukwaka shibo tukwa nenda kumaka hapa jinyo nenda tafuta rezo.
Ndi.
Meleo rezo naanza kukuta chini ya kitanda mwako.
Ndi.
Vile vyote mjue kama evolution, manyumba mulikuwaka mnajua kisi balikuwa tukatazaka tusijengake hata nyumba ya linjanja.
Maabonema yote.
Meleo ni manyumba mama njanja ndio zinaya laumu.
Naam.
Sasa maana mjue kama mgini lishaka kuwa maana hapa Kyaka tunaishi kuto du jour na tunaishi maisha ya nguvu kushindia bibiko mkapitali.
Taux du jour.
Juu mkapitali mnakuwa circulation, mko makazi, mko makope, mko makompanyi, kila kitu iko mkapitali, lakini hapo nalamka nekala mkiti.
Ndi.
Wanza jiuliza leo ndakula nini, upate hata kabu chungu, unashukuru Mungu.
Ndi.
Sasa ukiona ndugu yako anakulilia mweko hapa, uko unajua kama kule ba mambre bangali. Malgré ba pata chance, lakini Mungu atawapatia kana chance tu.
Ndi.
Mnatuombea na shie. Lakini msikuwe na sababu bandugu.
Ndi.
Wala mkiona le padre anakuambia bwana huku
Situation iko pima.
iko pima kabisa, kushinda hata pima iko hata kechu.
Kechu. Kumbuka bwana.
Kumbuka bwana.
Sasa mzee, kutokana na hii ambayo unatuambia sasa hii, unaweza kuwa na list hata ya watu bata bawili benye sema mnayua ewa tuliishi naye tuliishi naye, lakini ewa na message ya bure haniandiki yake. Mtumie tu ka message tu kadogo tu kwa dakika hata sekunde 30 tu, mwambie bwana baba fulani, bwana fulani, kwa nini hivi bwana? Hapa ni ku TV. Mwambie mimi sikulombe pesa yako, lakini salamu tu nikujulie hali.
Bwana, mimi naanza kwanza na Norbert Kantitima. Norbert Norba Mujenula. Namwambia na Mary Minyofare.
Mama Rosette.
Hata Mama Rosette njo Mary Minyofare.
Hata salutation yatumiaka pere kwa hapa. Nawe Norbert, hata salutation ndugu yangu.
Naam. Mm.
Kisha mimi narudia kwa Pastor Matamba, angalia we, kumbuka ukifata hii video ukumbuke kisi tulianzishaka hii kope ndugu yangu.
Mm. Mm. Naam.
Hata salutation, hata kama utanipa, unaambia babu mimi nakumbuka kweli.
Mm.
Wallahi.
Salamu ni ya maana bwana.
Salamu ni amana na ni ya muhimu bwana.
Tena usikie ni pastor bwana.
Hata tena uko pastor bwana.
Mm.
Malgré mimi niko musulman, tulipita vya mingi mimi na wewe bwana.
Huko shehe huko neni pastor huko.
Tuko batu ya Mungu fasi yote shimbili.
Naam.
Salutation tu mimi nakuomba ni ya muhimu sana.
Mm.
Hata kama utanipa kitu lakini nitakuwa nashukuru. Mimi nasema ah, ndugu yangu alinikumbuka.
Ndiyo.
Una binadamu shie wote mnaona kama makabila mko naona, lakini baba yetu na mama yetu ni Adamu na Eva tu.
Mm. Naam. Ndiyo.
Isipokuwa makabila kama Mungu alitia malugha yeye pekee anajua kwa nini.
Ndiyo.
Lakini baba yetu shie wote na mama yetu ni Adamu na Eva tu.
Ndiyo.
Maana shie tuko wa kizazi hiki.
Kimoya.
Hata kama tunajigabulaka gabulaka kutokana na gizi ibilisi aishatuingilia shetani, aishaingilia watu ukabila ukabila, lakini shie wote tuko watu ya kizazi kimoja, baba na mama ni Eva na Adamu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Basi.
Mzee, kwa kutokana na muda tumekulia muda wako, utarudi tena kutokana na macomment za watazamaji, tutakurudisha tena utufasirie kwa mambo mengine, sababu tunataka sasa siku tutakukaribisha utakuja kutueleza wakati watu walianza enda Kyaka na hizi makabila zingine zilikuwa zinakatala kuenda nazo Kyaka, motivation ishakuwa namna, sababu huko doyen na mambo inazungumza hapa tujawahi kuyasikia tangia tufike Kyaka tu. So message gani ambao utaambia wakimbizi wa zamani na wakimbizi wapya, na message gani ambao utapatia dunia nzima kutokana na watu wenye wanawaziaka watu biko mukambi kule, kwenda maisha iko mzuri, wenda wanashililishaka, wenda wanapenda lomba lomba. Wewe kama vile doyen wa mukambi, message gani utabambia wale bandugu?
Bon, message kwanza ya kwanza ndeza mwambia hapa zamani tulikuwaka muka ya ba réfugiés, lakini tuko sasa tuko prison. Mais saa bitu bilibadilika, bakasikia reinstallation ingia muika, batu yote mwenyeko nyuma ya Kongo kule mwisho anapendaka ke mchaka tu. Ile kwanza ni kimoya. Hapa batu yote balishafurahia ikampu na ba mingi balikuya kutokana na bale wenye baliendaka Bulaya, bandugu yao baishenda kupitia pa camp, njo balibakiaka mingi bakakia ba réfugiés na balikuwa banakatala kabezi kuwaka ba réfugiés hata siku hii.
Mo.
Mais wakati wanaona mavuno sasa, bali bandugu yao biko wanabafanzia maevre kule kubapale, nao bakapendaka sasa bakachagua kai kampu. Na ndio unaona sasa shiba Kongole tushakuwa ba trop umu make kushindia hata kila kitu. Na vyenye vitakuyaka nyuma wala au bitaishaka ni kupatia tu kila mtu akwe tu na imani na akwe mtulivu na akuwe na objectif katika maisha yake. Kama anatega mtego asikuwe na rukaruka na iacha na yeye akamata nyama.
Mm.
Hiyo ndio ndeza sema kwa ufupi ndugu yangu.
Mzee, unaweza kuwa na mtu mmoja wala wawili mnaweza salimia mwenye na kufuata saa iko TV ya Ngoma Yako TV, mtakie tu, mpatie salamu.
Nasalimia kwanza Petit Adam. Petit Adam, Adam Disco Sound Petit, nakusalimia Le Grand Muyai.
Ah, Disco Sound. Mm.
Saluti Petit. Wewe unakuwa unatumiaga watu masalutation hata utabatumia kitu wewe, antuka siwezi kusahau kupigia kwa saluti.
Naam.
Na mimi nenda kwa Ibra, Ibra mtoto wa president ule Ibrahimu Amri.
Mm. Ah, Ibrahimu Amuri. Naam.
Ule kasa nakusalimia sana petit yangu wewe, antuka chapeau na wewe nakutilia kabisa losako petit yangu.
Mm. Naam.
Abo ba mufri presida mama na yaya nyie bote na bapa mama Masudi mama Anifa na wewe nakutolea na watolea nyie wote salamu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mm. Mm. Mm, Mama Hanif.
Sisi tuko tu hapa Kyaka, unaona tuko chini ya miti kahewa.
Mm.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu kwa kila jambo, tupo tu.
Naam. So mzee, Ngoma ya Kwetu TV tunakushukuru kwa muda unatupatia, na Allah akujalie kila la kheri. Tunasema bye bye.
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Amin.
Kwetu TV.